Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika misingi 9 itakayokupa akili katika mambo yote. Timotheo wa pili, waraka wa Timotheo wa pili sura ya 2, andika mstari wa 7, halafu andika mstari wa kwanza hadi wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, yafahamuni sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele za mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu yangu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna vipigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo apewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Yafahamuni sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Somo letu hili msisitizo wake ni kumuomba Mungu atupe akili katika mambo yote. Kwa Biblia inasema Bwana atakupa akili katika mambo yote uyafanyayo. Yawe ni mambo ya elimu, Mungu akupe akili. Yawe ni mambo ya biashara, Mungu akupe akili. Yawe ni mambo ya huduma uifanyayo, Mungu akupe akili. Kwa kama Mungu anatoa akili, Zaburi sura ya 2 mstari wa 8 anasema uniombe nami nitakupa. Kwa hiyo akili zinaombwa. Kwa unaweza ukafikiria una akili nyingi, lakini ukimuomba Mungu atakupa akili katika mambo yote. Maana yake akili za kimungu hazina mpaka, haziwekewi zuio, zinafanya kazi nje ya mipaka. Kwa Mungu akikupa akili za namna hiyo, katika mambo yote utakuwa kichwa wala sio mkia. We baba, we mama, we mwanafunzi, we mwanachuo, utakuwa kichwa wala sio mkia. Kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa inawezekana we ni mwanafunzi. Wako wanafunzi ambao wanaendelea vizuri, wako wanachuo ambao wanaendelea vizuri, lakini kuna watu wengine elimu zao zimevurugwa. Kwa kitu kimoja wapo ambacho tunakwenda kukiombea siku ya leo, tunakwenda kurudisha msingi wa elimu yako ili Mungu akupe akili za moyoni na akili za darasani. Kwa somo letu hili lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza la somo letu hili linaloitwa misingi 9 itakayokupa akili katika mambo yote lina malengo matatu. Lengo la kwanza, upate kufahamu namna ya kuhusisha jina la mwanafunzi na msingi wa elimu yake kiroho.
Kitabu cha Zaburi ile ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema kama misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi wa kiroho katika jina la mwanafunzi ndiyo unaoleta matokeo ya kiroho kwanza kabla ya kuleta matokeo ya kielimu. Ndiyo maana ukisoma Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 2, Bwana anasema nitalikuza jina lako na kulibariki. Kwa jina lako linaweza kukuzwa, jina lako linaweza kubarikiwa, jina lako linaweza kuinuliwa ukimuomba Mungu kwa ajili ya hilo jina na kile unachofanya kupitia hilo jina. Tunapompeleka mtoto shule, ni lazima tumwandikishe jina shuleni, andika. Kwa lengo la kumwandikisha mtoto jina shuleni, asomeke kwenye mfumo wa shule. Kwa hiyo hakuna mwanachuo, hakuna mwanafunzi ambaye hajaandikishwa shuleni. Kwa sababu umeandikwa kwenye chuo ama kwenye shule unayosoma, omba Mungu sana hiyo shule iwe upande wa Mungu wako. Lakini kama shule misingi yake ni ya Mungu mwingine, kwa lugha nyingine umemkabidhi mtoto kwenye misingi ya Mungu mwingine. Kwa kabla ya shule haijawa shule, kuna aliyewaza kujenga shule kama biashara, kuna aliyewaza kuweka shule kama huduma yake. Kwa maadamu mtoto anaandikishwa shuleni, Biblia inasema Waebrania 11:3, vyote unavyoviona vimetokana na visivyoonekana. Kwa unapoliona kanisa liko hapa, kabla kanisa halijawepo kuna aliyewaza kuweka kanisa. Unapoiona shule kuna ulimwengu wa roho wake. Unapoliona kanisa lina ulimwengu wa roho wake. Unapoliona soko lina ulimwengu wa roho wake. Unapouona mji ama kijiji kina ulimwengu wa roho wake. Andika Waebrania 11:3. Kwa vyote vinavyoonekana vina ulimwengu wa roho. Kwa natengeneza ufahamu wa jumla kwamba usije ukaenda kwenye eneo ukafikiri halina ulimwengu wa roho. Hayo ni mawazo yako. Kwa hiyo kama tunampeleka mtoto mwanafunzi chuo, tunamwandikisha kwenye chuo, ni lazima kwanza tukamate ulimwengu wa roho wa hiyo shule na ulimwengu wa roho wa mtoto, tuwakabidhi kwa Mungu wetu. Lengo la pili la somo, upate kutambua jina la mwanafunzi ni kibebeo cha hatima yake ya elimu kiroho. Upate kutambua jina la mwanafunzi ni kibebeo cha hatima ya elimu yake kiroho. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Kwa Bwana anasema elimu ambayo tunakusudia mwanafunzi aipate, Bwana anasema kabla hajaipata kwanza muikamate. Kwa kitu kinachokamatika maana yake kina ulimwengu wa roho na kina ulimwengu wa mwili. Kwa kabla elimu hujaikamata, ikamate kiroho. Na anasema elimu hii msiiache, ukiiacha inaondoka. Maana yake si kila aliyeenda shule alikamata elimu. Kuna waliopita shuleni na elimu ikaondoka. Kwa nimeandika, nimesema elimu ndani yake kuna roho ambaye inabidi ishikiliwe kiroho katika jina la mwanafunzi husika. Elimu ndani yake kuna roho ambaye inabidi ishikiliwe sana kiroho katika jina la mwanafunzi. Kwa Bwana anaposema mkamate sana elimu, tunaikamatia wapi? Kwenye jina. Nitafutieni vijana wenye elimu. Kwa hiyo elimu inakamatiwa kwenye jina la mwanachuo ama la mwanafunzi. Kwa hiyo wengi tunasoma andiko, mkamate sana elimu, tunamkamatia wapi? Kitabu cha Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 3 na wa 4. Mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, Wajuzi wa hekima, waerevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena akamwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Mstari wa 6. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo hapa tunaona majina yanatajwa. Jina la Danieli linatajwa kwa sababu ya elimu. Azaria anatajwa kwa sababu ya elimu. Mishaeli anatajwa kwa sababu ya elimu. Kwa wanatajwa hawa kwa majina. Walikuwepo vijana wengi hawatajwi kwa sababu walikuwa wanatafuta waliokamata elimu. Kwa hiyo pointi yangu hapa kwamba elimu yoyote ina msingi wa rohoni. Unaweza ukawa ni msingi wa kishetani au msingi wa Mungu, lakini ni elimu. Lengo la tatu la somo, lengo la somo letu, ushikamanishe na uungamanishe kiroho jina la mwanafunzi na elimu anayosomea. Ushikamanishe na ungamanishe kiroho jina la mwanafunzi na elimu anayosomea ili apate matokeo ya kielimu kupitia jina lake, awe na maarifa, awe na ujuzi katika hiyo elimu. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza, ule mstari wa 3 hadi wa 6 na ule mstari wa 17. Mfalme alimwambia Ashpenaz amtafutie vijana wenye elimu. Biblia inasema kwa habari za hao vijana wanne, ule mstari wa 17 Danieli 1, Mungu aliwapa maarifa. Kwa hiyo elimu ni maarifa na ufahamu. Kwa lengo la elimu upate maarifa na ufahamu. Kwa hiyo akina Danieli walikuwa na elimu ambayo Mungu aliitransform ndani, akawapa maarifa ya kielimu na akawapa ufahamu wa kielimu. Kwa lengo la mwanafunzi yoyote wa ngazi yoyote, unapoenda kwenye shule, iwe ni ya msingi, iwe ni sekondari, iwe ni chuo, lengo upate maarifa na ufahamu. Kwa Danieli 1:17 Biblia inasema Mungu aliwapa maarifa na ufahamu. Na jioni ya leo nakuombea Mungu akupe maarifa na ufahamu. Kwa mzazi unapoomba kwa ajili ya mtoto wako, muombee maarifa na ufahamu katika elimu. Wewe ni mwanafunzi, unatenga muda wa kujiombea. Mwambie Bwana, katika masomo yangu, yawe ni ya hisabati, yawe ni ya sayansi, yawe ni ya Kiingereza, yawe ni masomo ya fizikia au biology na kadhalika, mwambie Mungu, nipe maarifa na ufahamu. Wewe ni shahidi, unaosoma darasani kwenu si wote wana maarifa na ufahamu. Lakini lengo la mwalimu kufundisha ni kuachilia maarifa na ufahamu kwa mwanafunzi au kwa mwanachuo. Sasa roho ya maarifa na ufahamu ni roho ya Mungu. Haiwezi kuingia kwa mwanafunzi bila kupitia kwa mwalimu. Kwa kuna uhusiano mkubwa kati ya mwalimu na mwanafunzi kutengeneza maarifa na ufahamu. Kwa mimi hapa ninapofundisha, Mungu ananipa maarifa na mimi nakupa maarifa, nakupa na ufahamu. Ukitoka kwenye ibada hii, si wewe uliyeingia hapa. Kwa unapoona una mwanafunzi kaenda chuo akupata maarifa, kaenda shule akupata maarifa, kuna tatizo la kiroho. Kwa ni lazima umuombee mwalimu ambaye Mungu anamtumia kuachilia maarifa kwa mwanafunzi. Uliombee jina la mwanafunzi wako na shule anakosomea kwa ajili ya kutafuta maarifa shuleni na ufahamu shuleni. Kwa kama mwalimu na mwanafunzi hawasomani, mwanafunzi hawezi kupata maarifa. Kwa mwalimu yoyote anayekwenda kumfundisha mwanafunzi, kama ni wa kiroho, anaanza kuomba kabla ya kwenda kufundisha. Kwa mwalimu anajiombea. Mchungaji, hapa nimeomba kwa ajili ya ibada. Sisimami hapa kwa sababu nimesoma, nasimama hapa kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani mwangu tayari, nina maarifa tayari, na sasa nakupa wewe maarifa. Ukitoka hapo unakuwa na ufahamu na maarifa.
Kwa na wewe unaweza ukamfundisha mtu mwingine. Kwa elimu ambayo Mungu amenipa, mimi nimeiachilia kwako. Wewe umepata maarifa kwa sababu nimemuomba Mungu wewe na mimi tuwe connected. Kwa nimemwambia Bwana unishikamanishe na uniunganishe na huyu anayekuja kwenye ibada ya leo, ili mimi na yeye tusomane. Baada ya kusomana kiroho, ninachokiachilia kinaingia kwako, na kikishaingia kwako kinakupa maarifa ya kimungu na ufahamu wa kimungu. Ukitoka hapa katumie maarifa na ufahamu kubadilisha maisha ya familia yako. Kwa Mungu aliwapa maarifa, lakini maarifa haya hayakwenda kwao. Kuna kitu kinaitwa elimu. Ndani ya elimu ndipo tunapata maarifa na ufahamu. Kwa ni lazima elimu iombewe. Tunakwenda kuangalia misingi 9 itakayokupa akili katika mambo yote. Msingi wa kwanza, liombee jina lako ili Mungu alifundishe na kuliongoza katika elimu unayoiendea, ili upate hatima yenye matokeo katika elimu. Liombee jina lako Mungu alifundishe na kuliongoza katika elimu unayoiendea, ili upate hatima yenye matokeo katika elimu. Kitabu cha Zaburi 32:8, nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Kwa hiyo Bwana mahali hapa anajifunua kama mwalimu afundishaye. Kwa kabla mwalimu hajakufundisha, muombe Mungu akufundishe. Wewe ni mwanafunzi una mwalimu. Wewe ni mwanafunzi una profesa wako, no problem. Lakini kabla ya profesa, kati ya wewe na lecturer wako, kati ya wewe na mwalimu wako, mwambie Mungu mwalimu akufundishe. Bwana anasema nitakufundisha, nitakuonyesha na njia utakayoiendea, jicho langu litakutazama. Kwa hiyo hapa kwenye elimu zetu wana wa Mungu kuna Mungu. Kwa ni vizuri mwanafunzi usiende tu kwa sababu imelipwa karo, jiombee. Mwambie Baba, we ni mwalimu. Kabla mwalimu wangu hajafundisha naomba nifundishe. Kabla mchungaji hajafundisha naomba nifundishe. Kabla mhubiri hajahubiri naomba unihubirie. Kwa si kila aliyeingia kwenye ibada anasikia anachofundishwa. Wale walioombea masikio yao yasikie watasikia. Ndio maana unaweza ukashangaa una jirani yako karara. Kwa liombee jina la mtoto wazazi, ili Mungu alifundishe. Wewe ni mwanafunzi unajielewa, jiombee. Mwambie Bwana, jina langu nalijua, jitaje. Naomba unifundishe kabla ya mwalimu wa sayansi. Kwa bahati mbaya wengi hatuna msamiati. Bwana anaposema niite nami nitakuitikia, ukimuita Mungu anaitika, lakini anakuuliza mwanangu, wataka nikufanyie nini? Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia. Umeshamuita Bwana Yesu na kuita hapa shuleni, anasema naam mwanangu, niko hapa. La pili nikufanyie nini? Kwa ni lazima hitaji lako unalotaka Mungu akufanyie. We ni mwanafunzi, we ni mfanyabiashara, we ni mkulima, umemuita Bwana kwa ajili ya unachokwenda kufanya, umemwambia Mungu akufanyie nini? Kwa Bwana anasema nitakufundisha. Ukitaka kufundishwa atakufundisha. Ukitaka kuonyesha njia kwenye masomo yako atakuonyesha. Na ukitaka akushauri uchukue masomo yapi uache yapi atakushauri. Na ukitaka akutazame kama mlinzi wako shuleni atakutazama. Lakini hayo ni maombi, lazima yaombwe. Omba, mwambie Mungu nifundishe, mwambie Mungu nionyeshe njia, mwambie Mungu nishauri, mwambie Mungu nitazame. Sawa sawa na Zaburi 32:8. Kitabu cha Isaya 48:17 anasema Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifata.
Kwa hiyo baba, mama, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Sawa sawa na Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Lakini lazima umuombe akufundishe. Kwa hiyo Mungu anafundisha kabla ya mwalimu. Mungu akufundishe kabla ya yeye anayekufundisha, ili upate matokeo yenye matokeo kwenye elimu yako. Msisitizo, muombe Mungu akufundishe. Kwa hiyo hata kama mwalimu ni mshirikina, hamchi Mungu wa aina yoyote, maadamu umeomba Mungu akufundishe, huyo mwalimu hataka stake, maarifa itamtoka, itaingia kwako. Waliowafundisha akina Danieli na Anania na Azaria na Mishaeli, kitabu cha Danieli sura ya kwanza, elimu ya Kikalidayo, walikuwa ni Wakalidayo. Lakini kwa sababu waliomba hawa, Danieli 1:8, Danieli aliazimia moyoni mwake kutokujitia unajisi kwa chakula. Wewe baba, we mama, usimpeleke mtoto kama kiroba. Ombea shule, ombea mifumo ya chakula, ombea na mifumo ya maji. Danieli 1:8 aliombea, akakataa kujitia unajisi kwa vyakula na vinywaji vya Wakalidayo. Kwa hiyo unaweza ukazubaa mtoto akafia kwenye chakula. Alikwenda na kipawa akala vyakula vya Wakalidayo. Lakini kwa sababu tumeomba, Bwana anasema atakibarikia chakula, Bwana anasema atayabarikia maji, ataondoa magonjwa yanayopita kwenye mfumo chakula na kwenye mfumo maji. Ombea mfumo chakula. Ndio maana nimekwambia kuna vitu hapa, lakini ukifurahia kula vya shule kabla hujaviombea waweza kufia kwenye vyakula. Vyakula vinatumika sana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana anasema nitakibarikia chakula, nitayabariki maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yanayotokana na chakula, yanayotokana na vinywaji. Ndio maana Biblia inasema Bwana anakwenda kukupa akili. Kwa mimi hapa nataka upate akili. Umempeleka mtoto shule yoyote, uombee na mifumo ya shule. Mimi nimesoma na wanafunzi wanaovaa hirizi shuleni. Wakwako anavaa nini? Kwa ninaongelea kama yule wa kwao amekuja na mfumo wa kiroho, wa kwako mpeleke na mfumo wa kiroho. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 13 ule mstari wa 20, Bwana anasema mimi Mungu niko kinyume na hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnawinda watu wangu, mnaua wenye haki, mnawafisha kwa hirizi. Kwa hiyo unapoona eneo kuna mtu amevaa hirizi, usimpuze, yuko kiroho. Na wewe wa kwako mpeleke kiroho. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Hawa wanavaa hirizi, sisi tunamvaa Roho Mtakatifu kwenye mazingira yale yale. Kwa katoto kamganga, katoto kamshirikina, katakwenda na mfumo. Wakwaka anakaa hapa na wakwaka anakaa hapa, kila mtu ana mfumo wake. Kwa nini nyinyi watu wa kanisa mnaacha mifumo yenu? Kwa mimi nalifundisha kanisa ambalo halina hirizi, lina Yesu. Yesu unamuhusishaje na mtoto wako? Unamuhusishaje na mwalimu wake? Unamuhusishaje na mfumo wa shule ulikomwandikisha? Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Tazama nasimama mlangoni, kwenye mlango wa shule. Yeye atakayenikaribisha shuleni nitakaa naye, nitakula naye, nitasoma naye, nitamfundisha. Lakini kama we ni mwanafunzi humkaribishi Mungu kwenye masomo yako, utakaa peke yako. Kwa ni lazima kuwepo na maombi yenye malengo, hata kama ni ya dakika moja. Lakini unasema baba, nampeleka mwanangu shule, naomba Bwana utangulie tufike salama. Amina. Umeombea lini mifumo? Nafundisha kanisa la Yesu Kristo lisilovaa hirizi, lisilokuwa na babu wala bibi wa kiroho. Kwa hiyo wewe ukijichanganya ukampeleka mtoto wako bila haya anayoyasema, umemkabidhi. Tunaombea watoto, mapepo yanasema mama yake alimleta, baba yake alimleta, ulitaka tufanyeje?
Sikatupa mwenyewe. Kwa hiyo baba, mama, usitupe mtoto. Mpeleke kiroho, akae kiroho, atasoma kiroho na atafanikiwa kiroho. Bwana asipoulinda mji, wale wakeshao wafanya kazi bure. Kwa hiyo unapotaka mtoto wako jina lake lisomeke kielimu, ni ibada. Ni ibada. Lakini kwa sababu ya mazoea mabaya tunaenda tu, bora liende watu wa kanisa. Kwa hiyo hapo msingi wetu unasema liombee jina. Msingi wa pili, ombea mwalimu wako au mwalimu wake au walimu wake. Ombea mwalimu wako ili Mungu amtumie katika nafasi ya utumishi wa kukupa maarifa na ufahamu kwenye elimu alionayo. Ombea mwalimu ili Mungu amtumie katika nafasi ya utumishi wa kukupa maarifa ya kielimu ili unufaike na elimu uliyoipata kupitia mwalimu. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 40. Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 40. Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Kwa maarifa alionayo mwalimu anayaachilia kwa mwanafunzi ili awe kama mwalimu kimaarifa. Kwa hiyo mwalimu ni wa muhimu kuombewa. Kwa hiyo mwalimu kama aombewi, mwanafunzi hawezi kuwa kama mwalimu. Kama mwalimu wako wa physics, wa biology, wa mathematics, wa hesabu, Kiingereza na Kiswahili, yeye ni mwalimu anakufundisha Kiswahili ili uelewe sawasawa na yeye anavyoelewa. Injili ya Luka 6:40. Hakuna mwalimu anayemfundisha mwanafunzi ili ampite mwanafunzi. Mwalimu sio mshindani wako. Mwalimu anakupa level ya elimu alionayo. Kwa nimeandika, nimesema mwalimu wa ngazi yoyote, iwe ni ya msingi, iwe ni ya vidudu mpaka chuo kikuu, ni mfereji wa kiroho wa kupitisha maarifa kwenda kwa mwanafunzi ili apate ujuzi katika elimu. Kwa mwalimu ni mfereji. Mwalimu ana kitu. Mwalimu amebebeshwa maarifa ya somo fulani. Kwa hiyo yeye analiachilia lile somo, maarifa alionayo kwenda kwa mwanafunzi. Kwa ni lazima mwalimu aombewe ili awe connected na mtoto wako. Ndio maana mwalimu kama hajaombewa, utasikia mwanafunzi anamuuliza mwanafunzi mwenzake, mimi mwalimu sijamuelewa. Hivi alikuwa anasemaje? Hivi hapa amefanyaje? Nafundisha wazazi wenye watoto. Lakini mahadamu unasomesha, kuna vitu vya kufanya. Kwa nimesema mwanafunzi, tenga muda kila siku kuiombea ratiba ya masomo na mwalimu husika wa somo, ili lile somo kupitia mwalimu upate maarifa na ufahamu. Kwa hiyo kama mzazi wewe ni mwombaji, wakati unampeleka mtoto shule, kama ni shule za kueleweka, unaweza kuomba ratiba ya masomo. Lakini ukiweza kupata ratiba ya masomo ya mwanao, kwa sababu ratiba inataja somo na inataja mwalimu husika, unamweka mwanafunzi, unamweka na somo, unamweka na mwalimu wake, unawaconnect kimbingu mbingu. Ratiba inaweza kuvurugwa. Kitabu cha Isaya 50 mstari wa 4. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Ratiba. Kwa hiyo ombea asubuhi yako inayobeba ratiba ya masomo ya siku. Bwana akuamshe. Maombolezo sura ya 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike. Kabla ya kujacha ombea ratiba, kabla ya kujacha ombea programu, kabla ya kujacha ombea masomo na mwalimu wa somo. Muungane we mwanafunzi, muelewane. Alichonacho mwalimu kimtoke kiingie kwako. Maarifa inatoka kwa mwalimu kwenda kwa mwanafunzi wake. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 40 unasema hivyo.
Mwanafunzi ampiti mwalimu, lakini mwanafunzi akipata maarifa anakuwa kama mwalimu. Mwalimu hana roho mbaya, yeye anatamani alivyo uwe hivyo. Kwa hiyo Biblia inasema amka asubuhi kwa asubuhi, uombee mwanafunzi, mwalimu na ratiba yake. Lakini kuna watu tunaingia darasani ama chuoni hivyo hivyo. Mungu ni Mungu wa ratiba. Wale wafundishwao wanafundishwa kwa ratiba. Kwa hiyo ukiona mtu yeyote anapuuza ratiba, hatapata kinachofanyika ndani ya ratiba. Ukipuuza ratiba ya masomo, hutapata kinachofundishwa kwa ratiba. Kwa ni vizuri ratiba isipuuzwe. Sio ujinga ule, ni utaratibu wa kiroho. Mungu ana ratiba na wewe una ratiba. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema ilipofika jioni, saa ya jua kupunga, Adam na Hawa wakasikia sauti ya Mungu kwenye bustani ya Edeni, wakajificha. Na Mungu alipofika, ukisoma Mwanzo 3:9, aliwauliza wanafunzi wangu mko wapi? Adamu uko wapi? Akasema nimejificha. Kwa kama ratiba imepangwa, ni ya sifa, ni ya sifa, ni ya maombi, ni ya maombi, ni ya mafundisho, ni ya mafundisho, ni ya mahubiri, ni ya mahubiri, ni ya maombezi, ni ya maombezi. Fata ratiba upate matokeo. Kwa Adamu alitakiwa hawe madhabahuni muda ule, hayupo. Yuko kwenye vichaka kule kajificha. Kuna watoto hapa hawaingii darasani, anakaa chooni masaa yote. Katoto kanaingia shule, kakifika shule darasa lake ni choo. Anakaa chooni, anajisikia kukaa chooni. Si jambo la kawaida. Wakati baba mama, unajua mtoto yuko darasani, kumbe mtoto yuko chooni. Jioni ya leo wanaokaa chooni tunawahamisha waingie darasani kwa jina la Yesu. Ombea ratiba. Lakini ukiona mwanafunzi saa ya kuwa darasani yuko bwenini amelala, ni tatizo. Mapepo na wachawi wamempangia ratiba ya kulala wakati anatakiwa awe darasani. Kwa nini? Aliyempeleka shuleni hakumwandikisha kiratiba, hakuombea ratiba. Matokeo yake waturutumbi na wachawi na waganga wamempangia akae chooni. Mimi nakumbuka tuko sekondari tulikuwa na mwanafunzi mmoja aliingia darasani. Tukiingia darasani anaingia mjini. Saa ya kula kwenye foleni yupo. Saa ya masomo yuko town. Mtihani wa form 4, form 2 ukamkunguta. Akarudi home. Tukamaliza form 2, mwingine naye akabandikwa na pepo hilo, naye hasomi. Tukiingia darasani yeye anaingia town. Mtihani wa form 4 unakuja, hayumo. Kwa ni vizuri uelewe pepo hili linatoka wapi. Kuna mapepo mengine yanakaa kwenye mazingira ya shule. Unamwandikisha mtoto, kumbe umemwandikisha mtu akaa chooni. Mzazi unaenda kichwa kichwa, unalipa hela nyingi. Ukiambiwa sadaka unasema wachungaji wanataka hela. Shindwe kwa damu ya mwana kondoo. Uipandayo lazima imee. Kwa ni vizuri ukatathmini. Wengi tumepata hasara za mamilioni ya fedha tuliziingiza kwa watoto wetu, matokeo yake wamerudi na mizinga. Wengine tuliwapeleka walikuwa ni waombaji, wamerudi wanavuta bangi. Wengine tumewapeleka walikuwa ni wanakwaya, hawataki tena kuimba. Wengine tumewapeleka shule walikuwa wanavaa vizuri, sasa hivi wanavaa miregezo. Kaukuta wapi mregezo? Shule. Mimi nimesoma na wanafunzi wanavuta bangi bwenini. Umetulia hivi unaona jamaa anapuliza moshi namna hii. Mwingine anapiga fegi namna hii. Mwingine anakula mpaka na petroli. Mimi sikujua kama petroli inalewesha. Naona mwanafunzi kila dakika macho mekundu. Huyu anakuaje? Wakamwambia huyu anakula petroli. Anakaa na kachupa ka petroli ndani. Unaona anaweka kitambaa. Akili ya gereji. Sasa ukimpeleka mtu mwenye akili ya gereji shuleni, anakuwa gereji. Kwa sisi ambao tumesoma shule za kawaida hizi, tumeona mambo. Msingi wa tatu, jenga jina lako kinafasi, ili likupe nafasi katika elimu, usomeke katika mfumo wa wasomi kitaaluma. Mwalimu ni taaluma, lakini ana jina lake. Jenga jina lako kinafasi Ili likupe nafasi katika elimu, usomeke katika mfumo wa wasomi kitaaluma. Kitabu cha Kutoka 35 ule mstari wa 30 hadi wa 35 anasema waziwazi, nimeweka roho ya akili kwa Bezaleli na Oholiabu. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalia, Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli. Kwa kila mwanafunzi ana jina, lakini Bwana hapa anamuita Bezaleli na Oholiabu, na amesema amewatia moyoni mwake ili apate kufundisha. Yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila na Dani, amewajaza watu hao akili za moyoni. Oholiabu na Oholiabu na Bezaleli wanatajwa. Bwana aliwajaza hawa watu kwenye majina yao akili za moyoni. Na jioni ya leo Mungu akujaze akili za moyoni. Aliwajaza roho ya akili, wakawa na akili za moyoni. Kwa hiyo akili zao sio za ubongo tu, bali walikuwa na akili zenye akili ya Mungu. Amewajaza roho ya akili. Kwa hiyo mwanafunzi, jenga jina lako kinafasi, kwamba Bwana, kitaaluma nataka niwe mwanasheria, ni nafasi. Nataka niwe daktari, ni nafasi. Nataka niwe mwalimu, ni nafasi. Nataka niwe injinia, ni nafasi. Nataka niwe mchungaji, ni nafasi. Nataka niwe mtu fulani, ni nafasi. Ni nafasi ambayo unaipata kupitia elimu. Kwa hiyo nafasi unaiona kwenye elimu kwanza kabla hujakaa. Kuna wanafunzi anasoma na ukimuuliza unataka uwe nani ama unasoma uwe nani, anakuambia lazima niwe dokta. Mwingine anakuambia lazima niendeshe ndege. Mwingine anakuambia lazima niwe hivi. Hayo anayasema yeye kwa jina lake, yamtengenezee nafasi kupitia elimu. Kwa hiyo kiroho lazima nafasi uikamate. Andika jina la mtu, andika. Linaweza kuwekwa kwenye nafasi kabla ya nafasi. Jina la mtoto, jina lako student, linaweza kuwa na nafasi fulani ukitaka. Mtu yoyote anayejua asikoelekea hajui anakoelekea, na hakuna anakoelekea. Kwa kabla hujaelekea unakoelekea, lazima ujue unakoelekea. Usikae shuleni bora liende, hakuna maisha hayo. Aina ya masomo unayosoma, aina ya matokeo, aina ya nafasi. Huwezi ukasema nitakuwa daktari halafu ukasoma masomo ya arts. Watakuuliza unataka niwe nani? Mwana sayansi, wanakupa masomo ya sayansi. Kwa nimesema jenga jina lako kinafasi, ili likupe nafasi katika elimu, usomeke kwenye mfumo wa wasomi kitaaluma. Kwa hiyo huwezi kuitwa mtu fulani kiusomi kama hujaombea jina lako kukaa kwenye hiyo nafasi. Msingi wa nne, muombe Mungu alifanye jina lako lipate nafasi ya kutambulika kielimu na kivipawa. Matendo ya Mitume 7:22. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Musa ni jina. Biblia inasema akafundishwa elimu ya Wamisri. Kwa hiyo kuna aina ya elimu kimataifa. Ipo elimu ya Wamisri, ipo elimu ya Watanzania, ipo elimu ya Wamarekani, ipo elimu ya Waingereza. Zote ni elimu, na aina ya elimu, aina ya mtu. Kwa hiyo Biblia inasema Musa alifundishwa. Kwa hiyo kibiblia Musa alikuwa ni msomi. Watu walimtambua kama msomi, nchi ilimtambua kama msomi, na wewe tambulika katika nchi yetu kama msomi. Musa alitambulika kama msomi. Wewe unatambulika kama nani? Mkatamiwa. Kwa ni lazima elimu unayoipata ikutambulishe. Kwa hiyo unapoombea taaluma yako, mwambie Bwana, kwa elimu yangu naomba nitambuliwe. Kutambuliwa ni kiroho. Pako watu hapa mna degree hamtambuliki. Kuna watu na masters hapa hamtambuliki. Kuna wengine ni madokta hawatambuliki. Na Na watu wanasema huyu kama hakusoma vile. Kwa unaweza ukaenda na vyeti vizuri na unapoipeleka hawakutambui. Kwa hiyo ili utambulike, ombea elimu yako. Musa akafundishwa hekima yote wa Misri, akawa hodari kwa maneno na kwa matendo. Kwa hiyo unapopata maarifa ya kutambulishe, ili ya kutengenezee nafasi kwenye nchi yako, ili ya kutengenezee nafasi kwenye mfumo wa taifa lako, ili ya kutengenezee nafasi kila unapokwenda utambulike kwa nafasi ya kusoma kwako. Lakini kama umesoma na elimu haikubebi, ni tatizo. Unahitaji kutambua kwamba elimu inampa mtu nafasi endapo ataitumia katika msingi wake wa utambulisho. Elimu ilimtambulisha Danieli. Elimu ilimtambulisha Anania. Elimu ilimtambulisha Mishaeli. Elimu ilimtambulisha Yusufu. Elimu ilimtambulisha Musa. Kwa hiyo jina lako ili litambulike, ni lazima elimu iliyowekezwa kwenye hilo jina uiombee utambulisho. Kwa ili utambulike, muombe Mungu alifanye jina lako litambulike. Kitabu cha Zaburi 41:5 anasema maadui zangu, lakini mimi nasema washindani wako, competitor, wanafunzi wanaosoma unachosomea, wafanya biashara wanaofanya unachokifanya. Anasema wananitaja kwa ubaya, wanasema atakufa lini, ataferi lini, atakwama lini, ili jina lake lipotee. Kuna watu waliosoma wakapotea kwenye ulimwengu wa wasomi. Wako huko wanaongea Kiingereza kwenye vilabu vya Kimpumu na Wanzoki. Watu wanakueleza huyu alisoma mpaka chuo fulani, huyu alisoma mpaka nje ya nchi, sasa hivi anakunywa Wanzoki na Kimpumu. Maadui zako wananzengo, watu wasiompenda baba yako wala mama yako, wamegundua huko chuo, wanasema subiri tumtie hasara. Wanaacha kwanza, wanasoma mwaka wa 4 wanakutia kichaa. Zaburi ya 41 mstari wa 5, atakufa lini ili jina lake lipotee. Kwa hiyo hawana maana ya jina hili, jina lenye sifa linalobeba familia. Amezaa daktari, amezaa mwalimu, amezaa askari, Wanaona baba atafaidi, wanaona mama atafariki, wanatia kipapai kwenye jina. Msomi mlevi, mfanyakazi mlevi. Kwa ni vizuri hata kama umesoma, liombee jina kielimu. Uwe hodari kielimu, uwe hodari kimatendo, uiletee familia yako maendeleo. Kaka yako amesoma, leo anafanya nini? Dada yako amesoma, leo anafanya nini? You must pray it. Tunao wasomi kwenye familia hawana msaada wa kushoto wala wa kulia, lakini baba aliuza shamba akauza ng'ombe, huyu asome. Nani mkulima atalima shamba lake? Tumesoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 7. Anasema ni nani mkulima ataenda kulima asipate kula mazao kwenye matunda yake? Baba, unawekeza mamilioni mangapi kwa mtoto wako? Una matarajio. Hiyo ni mbegu ya fedha unaweka kwamba huyu namsomesha baadaye aje kunibeba. Uliyesema akubebe sasa hivi anabeba pombe baa haijawahi kutokea, anabeba maraya haijawahi kutokea. Mpaka unashangaa, unashika moyo hivi usichomoke. Kosa la nani? Ulipanda mbegu ambayo hukuiombea. Ombea mbegu unayoipanda. Andika. Kulipa school fees ni kupanda mbegu. Unapanda mbegu kwenye kitu kinaitwa elimu ili upate msomi kwenye uzao wako. Umeiombea lini mbegu hiyo? Yoeli 1:17. Mzazi unajinyima, unasema asome huyu. Kwa lugha ya kibiashara unawekeza mtaji. Kusomesha ni kufanya investment. Ni lazima kuwepo na return. Ni lazima kuwepo na faida. Faida ipo. Yoeli 1:17 anasema mbegu imefia shambani ilikopelekwa.
Unampeleka mtoto anafia chuo, unampeleka mtoto anafia kwenye mazingira ya shule. Umpeleka mtoto anayeeleweka, anarudi mtoto mchina mchina. Uelewi photocopy au mwenyewe. Kwa usifurahie kulipa school fees. Mwambie Mungu nawekeza. Unapolipa school fees, iombee na uitolee sadaka. Hakuna mkulima anayepeleka mazao bila maombi. Kile unachokifanya kina ulimwengu wa roho. Si swala la sadaka, ni swala uelewa. Unaweka mbegu kwenye lile jina. Unailipa shule. Hauilipi shule kwa sababu ni jengo, kuna maarifa unanunua. Ukienda Ufunuo 18:11, mfumo wa kununua na kuuza ni wa kiroho. Mwalimu anauza maarifa yake, ndio maana analipwa mshahara kutoka kwenye school fees uliolipa. Mwanafunzi ananunua maarifa kutoka kwa mwalimu, ndio maana analipa school fees. Ufunuo 18:11 inasema na wafanyabiashara wanaomboleza, wana bidhaa hakuna anayenunua. Wako sokoni lakini hawauzi, wako sokoni lakini hawanunui. Unaweza ukalipa school fees kununua, ukanunua utumbo, ukanunua bangi. Kwa hiyo baba, mama, chochote unachokwenda kukinunua, omba kwanza ndipo ununue. Unachokwenda kuuza kiombee kwanza ndipo kiuze. Kwa anasema mbegu imefia shambani. Unampeleka mtoto asome, anafia shuleni. Kanatoka huko shuleni, chuoni, kamezuzuka. Anakuwa zuzu. Toto zuzu, binti zuzu, kijana zuzu, kazuzuka. Kitabu cha Yoeli 1:10, shamba limeharibika, shule imeharibika, elimu imeharibika, mtoto ameharibika. Kaharibikia wapi? Shuleni, shambani. Shule ni shamba ya elimu. School fees ni mbegu inayonunua maarifa toka kwa mwalimu. Ukienda na jicho hilo, hutakuwa na akili mbovu. Lazima uombe kwanza. Unawekeza kwa Mungu. Nafundisha Biblia mie. Yule aliyeenda shambani kwenye chuo, shambani kwenye elimu, shambani kwenye sekondari, shambani shule ya msingi, baada ya muda tupate matunda. Kuna matunda mengine yanataka uyaombee miaka 7 ndipo uvune. Kuna matunda mengine yanataka uyaombee miaka 4 ndipo uvune, form 1 mpaka form 4. Kuna matunda mengine yanataka uyaombee miaka 2, form 5 and form 6. Kuna matunda mengine yanataka uyaombee miaka 3 chuo, miaka 4 chuo, miaka 5 chuo. Inafuatana mtoto wako anasomea nini, ni mbegu yako. Biblia inasema wewe ni mkulima. Bwana akupe akili katika mambo yote. Wewe unayesomesha pata akili, wewe unayesoma pata akili ya kuomba. Kwa ni lazima uelewe kwamba kuna misingi usipoiweka mtoto asomi. Msingi wa 5, wewe mwanafunzi jichagulie jina jema. Chagua jina jema la kielimu ili utambuliwe hivyo kwenye mfumo wa elimu. Dada, chagua jina jema. Kijana, chagua jina jema. Unataka tukuite nani kielimu? Kitabu cha Mithali 22:1, Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa hiyo hapa msisitizo ni kuchagua jina. Wewe ni mzazi, unapeleka mtoto shule, unataka awe nani? Mchagulie jina. Sema naye kwa jina hilo, ongea naye kwa jina hilo. Uipandayo itamea, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mwanao unataka awe nani? Lakini ushangaa mzazi anamuita mtoto bichwa, njoo bichwa. Unamuita mtoto bichwa, kibakuli, zoba, shida, tabu. Chagua jina jema mwanafunzi, chagua jina jema mzazi, litakalobeba jina la mtoto kitaaluma. Na uwezi ukamuita mtoto dokta hata kama hajui kutibu. Unaweza ukamuita mtoto mwanasheria wakati hajawahi kusoma sheria.
Unamjengea confidence to be. Lazima mzazi uwe na jina jema kwa mtoto. Sina maana ukamuite Florian, hapana. Jina jema, jema ni sifa inayombeba Florian. Tuna majina yawekee sifa inaitwa jema. Kama uweke jema, tutamwekea jina baya mwanao, tutamuita bichwa. Mwalimu unapofundisha watoto wajengee jina jema. Kuna walimu wengine maneno yao hayajakolea munyu. Anawaita wanafunzi wake majina ya ajabu ajabu. Tumbili wewe njoo hapa. Hatukuleta tumbili shuleni, tumeleta mwanafunzi tena daktari wa mifugo. Mzazi chagua, mwanafunzi chagua, hata kama masomo ni magumu chagua. Wakati tuko form 1 sisi tulikuwa na mwanafunzi mmoja anataka kuwa daktari. Shule yetu ilikuwa ni form 1 mpaka form 6. Sasa wale wa form 5 na form 6 walikuwa wanasoma masomo ya sayansi. Somo mojawapo ni PCB. Sisi tuko form 1. Jamaa siku moja yule akaenda kwa kaka yake huko form 5 akazima kitabu cha biology kimeandikwa seli, kitofali namna hii. Jamaa anabeba, lazima niwe doctor. Atembea, lazima niwe doctor Bugando, lazima. Atembea, amebeba seli. Kwa sisi kuanzia siku ile ile tukamuita doctor. Kutoka siku ile tunamuita doctor, na hata tukionana nikimuita doctor anaitika. Japo sio doctor sasa, ni mwanasheria. Wewe unaitwaje rafiki yangu? Kibaka. Lakini alichagua yeye mwenyewe to be a doctor. Kwa sisi wengine tukawa tunacheka, yani form 1 unawaza kuwa daktari. Ni imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 11:1. Heri uwe na imani ya kuwa dokta kuliko kuwa na imani ya kuwa kibaka. Watu wengi wamefeli kwenye maisha kwa sababu hawakuchagua. Unasoma hujachagua, soma ukiwa umechagua. Kwa Mungu akikuchagulia kingine kule mbele, haina maana kwamba ukuchagua. Uwe ni utumishi, chagua. Unataka kuwa mchungaji wa kategori ipi? Mhubiri, mwinjilisti, mwalimu, nabii au mtume? Ni uchaguzi. Lakini kadri unavyopata maarifa yanakuchuja na kukushapu ili uwe sawasawa na Mungu anavyotaka. Ile bwana alipambana kuwa daktari, iligoma. Kwa hiyo hata form 5 na form 6 amesoma PCB. Kwa hiyo akatoka PCB akaenda kusoma certificate ya sheria, mwisho chuo kikuu, sasa hivi ni wakili. Tumesoma Zaburi ya 32:8. Bwana amesema nitakufundisha, nitakuonyesha na njia utakayoiendea, usiwe mbishi. Unaweza ukawa unawaza kuwa hivi, Mungu ukifika kule akwambia nenda hivi, usikatae. Sio kumkemea Mungu. Jina lako litolee sadaka. Unapochagua jina litolee na sadaka liwe. Kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa 3 na wa 4. Bwana azikumbuke sadaka zako, azitakabari dhabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja moyo wako na kuyatimiza mashauri yako. Sema amina kwa Yesu. Kwa hiyo baba, mama, chagua jina lako litakalobeba kesho yako kiusomi. Ya sita, msingi wa sita, livue aibu jina lako lisije likabeba aibu. Livue aibu jina lako lisibebe aibu za kufeli katika masomo, bali ulivike ustadi wa kielimu. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 25. Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia na kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Mzazi, liombee jina la mtoto wako lisibebe aibu. Unaweza ukawa umezaa aibu, lakini ukiomba aibu inaondoka. Kwenu hakuna msomi, lakini wewe unasomesha. Kwenu kuna walevi, lakini wewe unasomesha. Mwambie Mungu, nampeleka mtoto wangu asibebe aibu za ukoo, asibebe aibu za familia, asibebe aibu za taifa, bali abebe heshima yako. Ya saba, lijengee msingi wa elimu na ufaulu jina la mtoto wako, ili apate kuwa msomi tena mwenye akili za moyoni na ujuzi. Kwa jina la mtoto unaliombea kwamba ameenda shule sio kufeli bali kufaulu.
Kwa hiyo ufaulu ni roho na kufeli ni roho. Wewe chagua kwamba mwanangu atafeli bali atakuwa son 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 so. Unavyotaka awe, sema sasa. Kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 30 hadi 35. Lakini ukisoma Kutoka 36 mstari wa 2, basi akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulihimiza kuifanya kazi hiyo. Kwa Musa aliwaombea akina Bezaleli. Msingi wa 8, litolee sadaka jina lako la kielimu ili liwe na sauti katika mfumo wa elimu mahali panapohitajika wenye elimu kinafasi. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 1 hadi wa 4 utamuona Kornelio. Kornelio anatajwa kwa jina. Kornelio alikuwa ni askari tena mkuu wa kikosi. Lakini Kornelio pamoja na usomi wake alitolea jina lake sadaka. Bwana akatuma malaika akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu, umefanyika kuwa ukumbusho. Anakumbukwa Kornelio kwa jina, na mtoto wake akumbukwe kwa jina kitaaluma. Kitabu cha Zaburi ya 45:17 anasema nitalifanya jina lako kuwa ukumbusho. Sio kila aliyesoma anakumbukwa. Wewe ukumbukwe, watoto wako wakumbukwe kama wasomi waliosoma ndani ya taifa hili. Kwa hiyo unapotoa sadaka zinafanya uliyemtolea sadaka akumbukwe. Bwana anakumbuka na atakumbuka. Msingi wa 9, itolee shule anayosoma mtoto wako sadaka ili kukamata nafasi ya hiyo shule kiroho. Shule ni nafasi ambako mtoto wako ataketi miaka 7, ataketi miaka 4, ataketi miaka 2, ataketi miaka ni chuo, ataketi miaka 3 au 4 au 5. Ni position. Ndio maana tunauliza amepata nafasi shule? Shule gani? Amepata nafasi chuo? Ni position. Kwa itolee shule anayosoma mtoto wako sadaka ili kukamata nafasi kiroho, ndipo jina la mtoto wako litakuwa na nafasi kwenye shule anayosomea dhidi ya viti vya enzi vya kishetani vinavyomiliki wakati mwingine shule hizo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema napajua ukaapo, napajua unaposomea, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe washika sana jina langu, wala kuikana imani yangu, hata siku zile za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa kiti. Kiti ni nafasi. Kiti ni mahali pa kukaa. Kiti ni mahali anapoketishwa mtu kiroho kabla ya kuketi kinafasi. Kiti kina maamuzi kielimu. Kinaweza kuwa kiti cha ukoo, kinaweza kuwa kiti cha familia, kinaweza kuwa kiti cha taifa, kinaweza kuwa kiti cha sera za nchi, kinaweza kuwa kiti cha uchumi, kinaweza kuwa kiti. Kina maamuzi juu ya yeye aliyekaa kwenye hicho kiti. Ninapomaliza, kuna watu hapa unalala unaota shule uliyosomea. Kwa nini? Ni kiti. Ulikaa, ulipomaliza shule ukaendelea kuketishwa humo humo ndani. Kama ni shule ya msingi, hata kama una degree unaonekana kama wa shule ya msingi. Na lazima maisha yako yatarudi kwenye msingi. Kuna watu unalala unaota ulikosomea sekondari, ulikosomea chuo. Kwa nini? Ni kiti. Kwa kama walikuhitaji, walikushikilia. Kwa leo tunapoenda kuombea elimu, kabla hamjafungua shule, nimetaja vitu 9 vya msingi. Hapa nakwenda kuomba kwa ajili ya wanafunzi wanaokwenda shule. Taombea majina yenu, taombea na shule zenu. Mzazi omba na mimi naomba. Fumba macho yako, inua mikono yako juu. Yeyote aliyebebeshwa roho za uganga na mizimu, Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele na uondoke sasa. Baba, naachilia moto wako. Unapita mtu kwa mtu, unapita mtu kwa mtu, unapita mtu kwa mtu, unapita mtu kwa mtu. Leo naachilia sasa wale waliofungwa ili wasisome. Napitisha moto wako, ninapitisha moto wako, ninapitisha moto wako, ninapitisha moto wako kwa jina la Yesu. Ninapitisha moto wako kwa damu ya mwana kondoo. Kila nguvu iliyokamata, walizuia elimu yako, walizuia usisome, walikuwekea giza. Leo napiga giza, giza la bibi yako, giza la ukoo wako, sasa linaondoka, sasa linaondoka. Nakata minyororo, nakata minyororo, nakata minyororo, nakata minyororo. Walioitupa kwenye elimu, walioitupa kwenye akili yako, wakuachilie sasa. Inua mikono yako, akili yake iachiliwe, akili yake iachiliwe, akili yake iachiliwe, akili yake iachiliwe, akili ya uzao wake iachiliwe. Yeyote aliyefungwa kwamba hatakuwa na msomi, hatakuwa na mtu aliyesoma, leo ninaita sasa kwa damu ya Yesu Kristo, ninafufua sasa. Inua mikono yako, kila mtu sasa mwambie Bwana Yesu, fufua elimu yangu kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.